Wana watoto wao ni wagonjwa wa akili, wanawafungia ndani ya vyumba, hawawatoi nje. Hana haki ya kuona dunia huyu. Tuna wheelchairs, ikiwa huwezi kumbeba ni mkubwa. Hatuoni wazungu ambao tunasema tunawapenda, kila kitu kizunguzungu kizunguzungu. Wazungu hawaweki muawak handicap watoto wao majumbani. Ukienda garden utawakuta, ukienda wapi utawakuta. Wanataka kuona dunia na wao. Tuna wazee wamefika age ya kuwa hawawezi tena kutembea. Sio mfungie ndani ya nyumba, huu ni mtihani, majaribio. Alikulea wewe, alikuwa na nguvu zake. Leo nguvu imekwisha, wewe umlee. Mchukue mamako ukaenda shopping, kuna ubaya gani? Wheelchair iko, msukume mamako, uende naye na yeye aone mama unataka nini, achague mwenyewe. Majaribio. Kwenye mali tumepewa mali, utasema mali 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 yangu. Nani alikuja na utajiri? Sote tunakuja ni maskini, ila tuna utajiri mmoja, utajiri wa iman. Tunazo iman tukizaliwa, wapenzi. Lakini mimi na wewe kila tukikua, ya ama tunazidisha imani zetu, ya ama tunaziangusha chini. Wewe mwenyewe unavyofanya ndio maisha yako, na unachofanya unakwenda kukikuta kikubwa kidogo, kizuri kibaya, kama tudin tudan. Tusiogope mitihani wapenzi. Leo imefika hali mwanamke anakwambia mume wangu ananitesa mpaka nimepata madepression. Uislamu hauna maradhi yanaitwa depression. Haya ni maradhi ya kizungu. Wala hala nafsia sio depression. Hala nafsia ni kwa kuwa part of your brain haifanyi kazi vizuri. Lakini depression ambayo wewe unaipata, unajiona unafanya vitu mkali, husikilizani, huna raha, hulali, kuna sababu. Mimi leo nikakupikia biriani nikakuletea, utapata depression kweli? Hata. Mume wako ametoka akirudi akakuletea maua tu, utapata depression? Lakini tukikerana ndio depression yaja. Na kwa nini mimi nichukue makero ya mtu niyajaze ndani ya moyo wangu nikose raha? Depression hakuna maana. Allah anasema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, mkumbuke Allah saa yote, not wakati maalumu. Mimi nitakuswali, taomba mimi mpaka kesho. Mimi Ramadhani nitamaliza juzu sijui ngapi. Mimi nenda alhaji sijui nitafanya. Ibada ya Uislamu haifanywi kwa wakati maalumu ila zile ibadati zilizowekwa. Sala kwa wakati wake, Ramadhani kwa wakati wake, haji kwa wakati wake, zaka kwa wakati wake. Lakini sadakat all the time. Umetoa asubuhi, toa mchana, toa jioni. Kila ukitoa zaidi unapanda daraja, na kila ukitoa zaidi zaidi unakingwa na mambo mabaya. Kwa hivyo sisi leo tumemweka Mwenyezi Mungu when I need you. Adhkar zinaondoa depression, hupati aslan depression. Hata upitie mashakil gani, ukimweka Allah mwanzo, Allah anasema dhikran dhikran kathiran, antuwekea namba. Fanya dhikr mara 10, fanya dhikr mara 100, someni la ilaha illallah mara 1000. Hakuweka hizi adad. Ziko vitu vimewekwa kwa adadi yake, kwa namba zake. Lakini aliposema dhikr, dhikran kathira, yani all the time. Mimi na wewe mwanamke tuna, wallahi subhanallah, wanawake Mwenyezi Mungu atuhidi. Maana Allah anasema inna kaidahunna adhim, adhim. Zakiwa mambo yetu yakiwa mazuri mazuri, na ikiwa mabaya Allahu akbar. Mimi na wewe tuweza kujaza makontena na makontena kabla ya kuondoka duniani kwa adhkari kuliko wanaume. Kwa sababu mimi niko nyumbani nikipika bil adhkar, nikisafisha bil adhkar, nikitandika bil adhkar. Tunalalamika waume zetu hawatupendi. Tutumie majina ya Allah subhanahu wa ta'ala tuvute mapenzi. Tuvute mapenzi kwa waume zetu, tuvute mapenzi kwa jamaa na kwa ndugu ya halali. Ya wadud, widda yake ni kushinda mapenzi yoyote. Lakini tunangoja Valentine, mume wangu hatu celebrate, twende tuka celebrate Valentine, imekuhusu nini? Tunangoja anniversary, tunangoja birthday. La, adhkar saa yote. Unaingia nyumbani kwako bidhikr, unatoka bidhikr, unaingia kwenye gari bidhikr. Banat, so ingia ndani ya gari unasukuma msejel, sijui nani anaimba na wewe unaimba naye njia nzima.
Yatakayokupata tena utalia peke yako. Dhikri inatuzuia mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba, dhikr ni duka la dawa, saidalia, pharmacy ndio dhikr. Na dhikr inaanza bil Quran. Huwezi kusoma Qur'ani wanawake kwa time maalumu, lakini kuna adhkari nyingi. Kuna la ilaha illallah, kuna Allahu akbar, subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Nyingi adhkari ziko. Kuna majina ya Allah ni adhkar unayasoma. Salati ala nabi, salati ibrahimia inakufanyia maajabu, ungekuwa utaweza kuishika mpenzi. Kwa hivyo dhikr kathiran, saa yote we uwe na dhikr mpaka huu ulimi wako, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uroanishe ulimi wako kama unavoroanisha nguo na maji wataka kuifua. Ulimi wetu usiwe na matusi, usiwe na laana, usiwe na chochote, maana badili ya kuwa ile ibtilai kupatishie thawabu, ibtilai ile utailani. Mimi tu kila siku, Allah mimi tu nafiliwa, Allah mimi tu naumwa, Allah mimi tu maskini. Unamshtaki Allah? La. Tuzidishe adhkar tusipate maradhi ya depression. Tuzidishe adhkari tupate kujitibu wenyewe kabla hatujafika hospitali. Tumefundishwa yote wapenzi, ibtilaat, kichwa kitakuuma ni ibtilaa min Allah. Labda uko mbali, labda uko karibu, kuna asbabu nyingi hatuwezi kuzungumza hapa leo. Unauma na kichwa hakisikii dawa. Dawa tunayo. Sisi Waislamu kitabu chetu dawa. Kitabu chetu dawa, lakini hatukichukulii hivyo, tunawachia waganga wakitumie kwa uchawi. Shika kichwa chako, soma Surat al-Fatiha 7 marat. Uone kama kichwa kile hakitaondoka. Na kama hakiondoki wewe mwenyewe hukusoma. Lakini ulisema nini? Basi ngoja nijaribu leo. Abla akasema basi ngoja nijaribu. Hakipoi, kitazidi. Sallu ala nabi. Kwa hivyo wapenzi, Mwenyezi Mungu alivyosema nitawajaribu, halafu kuna aya chini inafuata, wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wanaosubiri. Kwa nini hakusema almusallin, wanaofunga, wanaokwenda haji, wapeni bishara? La, la, la. Ashani sabra, gilsi habibti, ashani sabra iko fi kila makan, kila mahali iko subra, kila mahali hakuna sala, kila mahali hakuna siyam, wala kila kwenye ibada zetu hakuna haji, lakini subra iko kwenye kila kitu, na ibada ni kila kitu. Ibada sio faridha, kullu shay ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ibada iko kote. Kuzungumza ibada yataka subra, kusikiliza ibada yataka subra, kufanya ibada yataka subra, kupokea ibada yataka subra, na kutoa ndio kabisa yataka subra. Kwa hivyo anasema wabashiri sabirin, wapeni bishara nzuri wale wenye kusubiri wakayakubali haya. Time haituruhusu wapenzi, lakini mada kama nilivyosema ni kubwa. Kwa hivyo tulizungumza hapa, wakataja habari ya counseling. Counseling la mnajua eh? Uende wataka musaada. Counseling ni Uislamu, si wazungu. Wazungu wameipa hii jina, lakini kwetu nasaih. Counseling ni nasaha, na sisi dini yetu nasiha, adini nasaha. Sasa we ukienda kwa mtu na mashakili ya mume, ya ndugu, ya jirani, ya nani ya nani, unakwenda kutaka nasiha zake akupoze moto, lakini saa nyingine tunakimbia kwa wengine wanakuzidishia moto. Ah, usimsamehe mwenzangu kama mimi simsamehe. We nani husamehe mtu? Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako, wewe hutaki kumsamehe mwenzako. Hiyo peke yake ni majaribio Allah anakufanyia. Atakuletea mtu kule, atakuja kutukane. Utamtukana? Ukimtukana umefeli. Allah anasema idfa billati wa hiya ahsan. Hiya ahsan, usimjibu, usimfanyie mazuri, lakini zip it. Ye mwenyewe ataondoka pale, pressure imepanda 200 kwa sababu hukumwambia kitu. Kwa hivyo inshallah sisi tuwe katika wale minasabirin. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Inshallah ya Rabbi tuwe ni sisi. Wapenzi, mtapata jedwal wapi niko, mhadhara gani, Lakini kuna muhadhara moja mimi nataka sana niipatie mahali tuifanye. Vipi kuziokoa ndoa zetu? Ha? Mwaitaka mwaitake amwogopa? Vipi kuziokoa ndoa zetu? Maana si hatufanyi ndoa, tufanya harusi. Si tufanya harusi. Twarusha roho na watoto wakaenda kule wakarusha roho zao zaidi. Mambo yakawa puf chini. Vipi kuziokoa ndoa zetu hata kama umeolewa na miaka 20 ndani ya ndoa, 30, na bado hujui una umri gani, na yule babu unampenda, na yule babu naye anampenda mke wake. Vipi tuziokoe tukae kwa raha? Nyumba ya Muislamu haikuitwa home, haikuitwa house, imeitwa second. As-sakina. Leo nyumba nyingi hazina sakina. Basi tutunkaa. Nifanyaje mazoea? Usikae kwa mazoea. Kaa kwa sababu mwapendana. Tutaizungumza hiyo, ni mada ya peke yake wapenzi. Nzeni. Kwa hayo machache, kuna mambo mengi yatakafanywa. Kwaherini, inshallah tutaonana tena. Nzeni. Maasalam.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.